Mpenzi msikilizaji, amjambo popote pale ulipo, imani yangu kubwa ni kwamba uko mzima wa afya. Ninakuwa na furaha ya kukutana nawe mara tena katika makala yako pendelevu Maoni Yako. Maoni Yako inaandaliwa nalo shirika La Benevolencija ya Grands Lacs kila juma na inazungumzia kuhusu amani na maridhiano na utatuaji wa mizozo kati ya makabila yanayoishi ndani ya ukanda wa maziwa makuu. Leo tutazungumzia kuhusu kukabiliana na matatizo ya msongo wa mawazo kupitia kazi maalum au katika lugha ya Kimombo, faire face au traumatisme grâce aux activités inclusives. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watu wengi wamekumbwa na matatizo ya kiwewe kutokana na vita, migogoro, kuhama makazi yao na kadhalika, na bado wanapata ugumu wa kupona. Katika familia na jamii zetu wanaonekana kuachwa peke yao, lakini jamii ina jukumu kubwa katika kupona kiakili na kimwili yao. Kwa kuongeza, baadhi ya jamii zimeweza kuwaunganisha watu waliohamishwa au wakimbizi kwa kufanya kazi mashambani pamoja. Hii ndiyo inaonekana pande ya Lusenda na Mulongwe katika eneo la Fizi kwa mfano. Na mbele ya yote tulikutana na wakimbizi wanaoishi Lusenda ambao wamekumbwa na hali za kiwewe wakati wa mbele, ambao leo wanashiriki katika shughuli tofauti katika jamii yao. Je, shughuli wanazozifanya zinawasaidia kusahau shida walizozipata na ambazo bado wanazo? Hebu tuwasikilize.
Ndora Francine, nachuza karanga kwa vitu vidogo vidogo hapa. Nikiona karanga nazikosa naenda kurangua farini na kanda mandazi, siku zinasogea mbele. Hizi kazi zenye natumika kwa kweli zinasaidiaga vidogo vidogo, kwa juu watoto nipate wenye ndawasaidia mandazi pamoja na wovu karanga. Wanisaidie kweli, waniongezeke ngine kamtai. Kwa hii kazi yetu kweli inanisaidia vidogo vidogo kusomesha watoto, kuwasaidia na familia ni ya kabambi. Kwa kweli mimi nafurahia kwa kisi napata bule bwa kidogo unanisaidia. Mawazo nakuwa juu tukikosa hapa mawazo nakuwa mingi, watoto watakula ndo mawazo nakuwa mingi mkichwa.
Jambo, mie naitwa Ndabarushimana Serafina, mie naishi hapa Lusenda, mie nachuruza mavoka. Kazi kananisaidia ni kuchuruza mavoka, lakini mavoka naye niko naona ananiombesha sana kwa juu, hakuna kitu muna naweza kutoa amo. Kingine sasa maisha naenda mbaya kwa juu ya watoto wanagonjwaka sana. Mie kazi naweza nikitoka mavoka naweza kuchuruza mchele na bunga awa nani mikate, lakini chenye kitaweza kunisaidia kwa juu watoto wapate chakula ni bunga na mchele na maharagi. Kwa juu nitoemo kile kigozi kimoya watoto wanaweza kukula, lakini hivi mavoka vinaombesha mutu hakuna imo kitu. Mie hii kazi nanisaidiaka kidogo kidogo kwa juu naona maendeleo ni mbaya kwa juu hakuna gisi naweza kutunza watoto kwa juu sijui gisi naweza kuisema kwa juu hakuna imo kitu.
Mimi naitwa Butoi Gervin. Kazi ambayo nafanya hapa Lusenda ni kazi ya kibushe. Niko na chuna mbuzi, niko napata franga kidogo ya ration ya watoto na niko napata hata nguo za watoto. Kinanisaidia wakati niko napata ration ya watoto, niko na sahau magumu yenye nilipita nayo Burundi, niko na kura na niko napata hata nani nguo ya mtoto.
Ndiyo, mie nilifurahia maisha kuishi hapa Kongo na niko Murundi kazi na nikashirikiana na wamama ukazi ya uchuruzi budogo budogo hapa kumpaka. Tulikuwa mu association, kisha ile association tukapata masensibilisation mule mwele association ikabidi tukue cooperative. Mwele cooperative sasa, kwa kufatana na gisi tuliishi na mama wenzangu kwa uaminifu, wakaniaminia, tukafanya vote, tukavote kiongozi, nikaona wakanichagua, wakanifurahia, yani walifurahia matumikio yangu na wakaniaminia, na ndio maana walinichagua nikakuwa kiongozi wa cooperative. Asante.
Tunashukuru. Sasa hii imekusaidia kuwa na uaminifu ndani mwako Na kusahau shida uliopita wewe kama Murundi, kama mkimbizi, kama mgeni?
Ndio ilinisaidia sana juu nilikuwa huku nilikuwa naishi na niko na hofu na niko na mashaka ya kuonesha kama ndaweza ishi na Wakongomani wataweza kuwa na roho mbaya na wataweza nifanyia kibaya, lakini nikajikuta kama hakuna hata roho mbaya, ni ya maana sana. Nikajikuta kama tunaishi kwa amani, sina hata wasiwasi yoyote ile. Ikanisaidia kwa namna ya gisi ya kuishi mimi na jamaa yangu. Asante.
Tunashukuru. Sasa na unafanya nini upande wako kwa kushirikisha wageni wengine au wakimbizi katika mradi huu wa kijamii ambao unakuwa ukiongoza?
Mie kwa kuambia wenzangu wanamke Warundi ni kusema kama bajisikie huru, kama wanaishi Kongo, basikuwe tu na kibaya, basikuwe na roho mbaya, basikuwe na nia mbaya, bakuye batumike na mama wa Kongomani, habana roho mbaya, hakuna wasiwasi yoyote ile. Juu mimi naishi hapa Kongo, mimi nachungwa vizuri, mimi nalindwa bien, sina hata wasiwasi yoyote ile, sina hata shaka. Hata na hivyo kabisa, kama banajisikia huru bakuye, hakuna hata shaka yoyote ile. Juu ni ajabu kuona kama mimi ndaweza ongoza wamama 100 na ni wamama Kongomani, kisha na mimi niko Murundi, bali nitumainia na bali niaminia, ndio maana tunaishi pamoja. Hata na wenzangu nabo basikuwe na boga, hata Mkongomani haiko kilulu, ni mtu mwenye kuna roho mzuri sana. Asante.
Ndio, unaweza kuwa na ujumbe wa mwisho?
Ndio kabisa, mie ujumbe ndaweza kuwa nayo kubakaaji bote ba mwai mwingine, kubakongomani bote baendelee kuwa na ile roho, bakuwe na ile imani na bakuwe na ile roho ya ushirika, ya kushirikiana na watu yote, baone kama kila mtu ni mwanadamu, mwanadamu ni mwanadamu kwa mwingine, bakuwe banaendelea kuishi nabo na bakuwe na ile imani kama mtu mwingine kama Murundi au kabila ingine ataweza ongoza kundi aina hata wasiwasi yoyote ile.
Tunaenda kuchukua mwelekeo wa Kivu Kaskazini, lakini kabla ya hapo nashauri umfuate mkimbizi mwingine anayesema kuwa shughuli inamruhusu kuchangia maendeleo ya jamii, inaimarisha mshikamano, lakini pia inawaruhusu wasiingie kwenye kiwewe. Msikilize.
Kazi yote naweza pata ya par jour au yoyote ile inipokeze tu vizuri, mshahara uje sawa, inanisaidia familia ikila na mimi nakula, basi mawazo hapo yanaweza punguka. Huenda nikikosa mawazo hawezi kosekana, sababu naona familia haikuli, nasema nimekimbilia huku ili nipate msaada, kumbe msaada mwenyewe mdogo, kumbe hapo ule msaada ukishakuwa mdogo, familia sinabaki na kufa na njaa, mawazo yanapanda zaidi na gisi alikuwa.
Nashukuru mpasha habari. Kabla sijafikia pale, kwanza natoa mkono ya pole kwa wakimbizi wote wenye walikimbia, walitoka makwabo wakakuya, bajisantire kama bako tu mu communauté, bako kwabo paske bako mwinchi yabo, hakuna tatizo, batu ni wale wale wamekutana, seulement que différence yabo au baliacha makwabo bakakuya kwa batu. Kuile question ya matravaux communautaire wala zeziko saa masalongo tengeneza mazingira ile yote, mkimbizi hana limite. Naye mkimbizi wakati anakimbia kwenye anaishi mkambi na banaforme communauté, ile magonjwa ile malali ile ubaya yote inawezi pata wakaaji wa kwenye walikimbilia nao inawezi wapata. Ndio maana mie kama vile pasteur nashuhudia na pia nawaita ya kwamba nao wanaweza fanya zile matravaux communautaire.
Na unadhani kwamba ile participation ya wadéplacés mu maactivités yenye ziko communautaire inaweza wasaidia kupunguza traumatisme ambao wanakuwa nayo?
Ndiyo mpasha sababu wakati mtu anatumika en groupe bari na anajiona kama haiko epeke, naweza murudisha naye moyo.
Namna gani mnawahusisha katika maactivités ndani ya kanisa lenu?
Kwa kazi zetu kanisani tunawashirikisha kwa vipindi vyote, kwa sababu tunasali nao, tunaimba nao, tunawahimiza mwile yote na kuwasindikiza, tuonyeshe kama vile vyote.
Na recommandation yako ni gani kwa communauté zenu ili kwamba waweze kuhusisha wakimbizi pia wale ambao wanakuwa katika madifficultés?
Naweza ambia wasione mkimbizi, wasogele wakimbie na wakimbizi. Kimbizi hana limit, tusaide tuwafate, waone ya kwamba nao ni wa vita, njo natuma wanakimbia ma nyumbani.
Msikilizaji mpenzi, ni kufikia hapo ndipo tunahitimisha makala yetu ya siku ya leo, Maoni Yako. Leo tulizungumzia kuhusu kukabiliana na matatizo ya msongo wa mawazo kupitia kazi maalum. Usisite kututumia maoni yako au ujumbe kunako namba zetu, namba ambazo ziko kwenye WhatsApp na Facebook. Asante kwa usikilivu wako mwema, nakushukuru na kukutakia kila laheri. Alamsiki.